Kumbuka.
Jana na leo.
Eh bwana, mambo vipi bro?
Mambo kama mgambo kwa sio kirungu.
Sawa sawa. Eh bwana, tumekuona bwana maeneo ya Tabata hapa kwenye hoteli yetu hapa tukizungumza mambo ya pati ya muziki.
Hoteli ya babangu naitwa Chief Kiumbe.
Na hoteli ya baba.
Babangu mimi ndio nakumbuka Chief Kiumbe. Kwa hoteli ya babangu.
Sawa sawa. Eh bwana, tumekuona leo mnazungumza mambo ya Masauti Entertainment. Ikoje hii?
Masauti kama entertainment, kama unavyosikia entertainment ni kitu ambacho kinafanya vitu vingi sana. Masauti ina vitu vingi nafanya, unaona vizuri. Masauti ina biashara, usafirishaji, Kenyan Forward, kuna mambo mengi sana yako mle ndani ya Masauti Entertainment. Masauti Logistic iko mle ndani. Unaona, kwa hiyo vitu yani kuna vitu vingi.
Unaonaje kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Sina shaka naye kwa sababu ninaamini mpaka nyinyi kuja hapa. Sina shaka naye, Mungu mweza. Yuko vizuri na ninaamini anakuja kufanya vizuri na atakuja kusupport na watu pia ambao wenyewe pia nyuma watakuja kumomba msaada kama sisi ambavyo tumeweza kumsupport.
Wanasema kwamba mwanamuziki huyu ni mwanamuziki ambaye amepoa sana, ndio maana kawaita kama nyinyi Dr. Kumbuka, Mwijaku wote mkafika hapa. Lengo kubwa ni kama kumpa promo kubwa sana, yani kuongea ongea sana. Ikoje hii bwana Kumbuka?
Hapana, kuongea ni ridhaa ya mtu. Wewe umepoa? Nikutafutie ndimu? Wewe utashinda mimi kwa kuongea?
Eh?
Wewe utashinda mimi kwa kuongea? Nijibu, wewe utashinda mimi kwa kuongea? Unaniweza kwa kuongea? Si unaweza mimi kuongea? Kwa maana wewe umepoa pia. Kila mwanadamu Mungu anavyomuumbaji wake anampa kalma yake. Sawa, mimi muongeaji nitakusha kwa muongeaji. Wewe utabaki, utaweza kunizidi mimi kwa akili, kwa maarifa. Kwa hivyo. Kwa akija japoa, sema kwamba ile hobi kila mtu malezi yake anavyolelewa, lakini yuko vizuri anaongea. Ukisema umepoa ni mtu ambaye tayari hajiwezi kwa chochote yani. Labda ana stroke. Yule mzima wa afya. Kikubwa zaidi sisi tuko hapa kwa sababu ya kumfanya yeye ajihisi naye pia kumsupport. Au si kwamba kaka zangu wanapenda, wanatambua kile ambacho anacho. Hicho.
Bana Dr. Kumbuka, siku hadi siku wasanii wengi wamekuwa wakipata madili ya uambasada, lakini tumeona ukiwa kimya sana kwa upande huo. Vipi, japo hujafikia bei ama
Mimi nafanya kazi ya makampuni.
ya, lakini yani hatuoni ile.
Mnataka place? Ya, labda nikwambie kitu kimoja ambacho kipo. Kwanza mimi hata ukiangalia page yangu sio page ya matangazo 50,000 kama ya Mwijaku. Sawa. Nimesikia visiposti waganga. Sawa eh? Sina ziki 50,000. Mimi nafanya kazi my dada, you know. Mimi napiga kazi na uwezo wa kutengeneza chochote kwa sababu cha kwanza nilichokuwa nalilia ni thamani ya kuonekana, huyu ni Kumbuka. Je, tukimpa kitu atafanya? Cha pili, au ambasada wao kuongopeana, mimi siutaki. Ambasada wa 700,000 ili mradi tu kwamba watu wakuone upate ambasada. Mimi nataka niwe front hivi. Niletee mzigo, ndio tunachoshindwana na makampuni mengi. Niletee mzigo ni uone, kwa sababu hivi ninavyoongopa, kesho nitakuja kusema kwamba misaada nimepata tatizo mitandaoni, naomba misaada. Hata mbona kwa anafanya makampuni mengi huyu, hela iko wapi? Kumbe uongo bwana. Ambasada miezi mitatu milioni 1, maana 300,000 kila mwezi. Hapana, sifanye biashara wakati mimi nasimama MC event milioni 5. You know? Nasimama MC event milioni 5. Sasa unanisumbua mimi nini? Unaona vizuri? Na kati nafanya kazi. Ndio maana unaona dada yangu makampuni mengi sio kama yaji. Naambiaga stop, wala huwezi kuona tangazo. Ukiona tangazo kwenye page yangu ni mtu ambaye najuana naye, namsupport kama mtu ambaye na tena mimi ukinifurahisha tu vizuri, ukiona dada mtu unapambana au kaka unapambana na biashara yako, mimi bila hata kuniomba na post nasema huyu naye pia aende, mimi pia nisaidiwe, mimi acha nimsaidie. Ndio sababu kubwa kutokuniona mimi hayo mambo. Lakini makampuni mimi nafanya nao, mimi balozi wa kampuni 4.
Ndio. Baba Levo amekuwa akijipromo sana katika upande huo kwamba yeye ana hela, ana madili kibao, hakuna mtu anayemweza. Wewe unaionaje?
Wewe unapomwona na hela asipoongea hivyo wewe utamheshimu vipi? Inachoongea ni hela au vitendo au maendeleo?
Kwa hiyo na lolote.
Ukiachana na baba zake azwa mguuni kama anafunza kitu gani kingine anacho? Na boxer yake ya Kelvin.
Amezungumzia kwamba ile imetoka German, imetoka Ujerumani.
Sawa, tunamshukuru. Jerumani ndio hapa hapa mtaa Arusha na Ng'ombe ndio Jerumani. Wewe una voice hela inaongea bro, dadangu. Hela haiongei. Hela inataka kuonesha vitu ambavyo unavifanya. Sawa? Hela inakuonyesha wewe kwa vitu ambavyo unavimiliki.
Ndio.
Sawa? Kuna watu baba wana hela wametulia kimya, afu hela haitaki majigambo. Ukijigamba sana unaonekana wewe kama mwalimu wa mikopo. Sawa? Hela inataka uonyeshe kile ambacho unakifanya, vile maendeleo yako tu ndio utakuonyesha una hela. Sio unataka shida kupigwa makofi. Kwa sababu siku ya siku wale wao wanaojitapa mtandaoni ndio wale wale wakipataga malazi ya vidonda vya tumbo tu wanakuja mitandaoni. Haitaki hivyo. Hela inataka unyenyekevu. Hata Mungu anavyokupa sehemu anakuwa nini? Mnyenyekevu. Kwa hela hakuna kitu. Labda hela.
Leo Dr. Kumbuka Bokiposha la ambassador Wasafi kama alivyo Mwijaku. Vipi kwa upande wako?
Hapana.
Kwa nini?
Siwezi, mimi nafanya kazi na kampuni zingine ndio maana hawezi. Na hata hicho pia alithubutu lakini sikuweza.
Walikuomba kwa hiyo.
Nini ombo? Kwa nini siombe wakati nina power?
Sasa kwa nini wewe hujaridhia?
Siwezi mimi na video, yaani ngoja nikwambie kitu moja. Katika watu ambao wanaishi kwa misimamo, mimi naishi sana kwa misimamo yangu. Alafu mimi nasadiki na kuamini kile ambacho moyoni mwangu kipo. Yaani sio mimi unaweza kunipeleka peleka tu, unaona vizuri kama vile nimeona ubaba wa yatima niende ende sehemu tu, no. Yaani mimi hakuna kitu ambacho kinachokwambia Instagram nzima waongeaji wote, hakuna mtu mwenye kujua thamani yake kama mimi. Ndio maana uone hata siku moja nikichokonoa chokonolewa kama vile chemba za choo. Na niko hivi hivi. Na ukijileta na kulima, kwa sababu kujilima kwangu mimi nitakupa pointi. Wote nipige kelele, mimi sikupiga kelele, nakupa pointi zangu hizi mbili. Kutoka pale wewe haja ndogo kubwa zinaongozana. Ndio nilivyo. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba hata mtu mwingine kuniingia mimi huwezi kunikuta, kwa sababu nina misimamo yangu. Siwezi kupewa mimi ambassador wa miezi miwili, miezi mitatu. Unaona vizuri, mimi wafu unajisifu mbele za watu. Sasa wewe kakwambieni kapata ambassador miaka mitatu. Yule pale kakaa na mioni yake kaa daktari wa watoto. Muulizeni. Unaona vizuri anaposti mpaka leo.
Jana
Si wa miaka mitatu kwa wajibu. Kwani si yuko mbali? Si yule pale.
kwa maelekezo ya Diamond amesema kwamba
Mimi sitaki huo za mwamwa. Mimi sio za mwamwa wala sio nyanya masalo, mimi za sokoni nyongeza. Kumbuka branding kubwa. Sawa? Kumbuka ametrustiwa na wanawake dunia nzima. Wewe unaniambia mimi nani? Unajua brand kumbuka.
wao wanataka kukubali.
Wewe angalia tua zangu, angalia tua. Angalia tua. Mimi ndio mtu pekee rais wa wanawake wote.
Pisi zote zinakuelewa.
Pisi kali au yamejikunja kama samaki nguvu, amefanya wote wananielewa mimi.
Jana kwa maelekezo ya DiamondPlatnumz amesema kwamba bado Mwijaku yupo katika dili hilo na anampigiaga, anampongeza kwamba ana kazi nzuri sana katika promotion.
Sasa usi mgagana upo wale walimkavu. Ona mbona ni nyie sikudanganyeni, huu muda mwingine mafuta tu gari yake anashinda, anampigia yule baba anamuomba. Ziki zimemtawala. Akija kwenye kamera kuna ana mipango.
Kumbuka lakini pia umesema wewe ni mtu wa pisi kali zote zinakuelewa. Hivi ushawahi siku moja kuanza kujutia kuzaa na Masharafu?
Nani?
Masharafu.
Kujutia kuzaa. Kwanza mimi nilizaa naye kipindi hata sijielewi elewi yani. Mimi kuna muda nasema kwa nini wewe udemu nimezaa naye kweli jamani? Mtoto naona kama vile nyota ile ni kama vile nimezaa na msukuli au nimezaa suna nani? Kwa sababu mwanamke jamani maskini ya Mungu mimi. Lakini ndio hivyo utafanyaje? Huwezi kukataa chako. Na Mungu labda ndo alipanga iwe hivyo. Nashukuru.
Siku hadi siku Masharafu anazidi kuongeza vitimbwi mitandaoni. Hivyo unaona kwa mwanawe inaita picha gani labda?
Mimi ndo namwambia viongeze hivi vitimbi. Wewe unaamini hicho?
Kwa nini?
Katika plan master zake zote anazofanya mimi ndo plan master wake.
Kwa
Kila kukicha lazima aje kwangu mimi. Kuna moja, mbili, tatu unafanyaje? Na hata apate lili lolote lazima mimi anishirikishe. Bwana kuna moja, mbili, tatu naambia hapo fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lengo ninachotaka kwamba na yeye kesho akae asijione mpweke, aone kwamba tayari kwamba na mimi nina kianzilishi cha kitu. Unaona vizuri, usidharau mapambano ya mtu. Mwache apambane, Mungu anajua kumpeleka wapi.
Lakini hauhisi kama vituko vya Masharafu vitaleta malezi mabaya kwa mwanao?
Amlee yeye mtoto naye mimi sasa na malezi mabaya vipi? Na kati anajua mama yake kama huyu chenga kabisa.
Anaona vituko vya mama lakini.
Si anajua mama yake chenga. Shida iko wapi? Sasa anajua kama mamangu amnazo mdozodozo. Anajua mtoto, na bahati nzuri mtoto kwangu mimi anapata misingi na hekima zote. Unaona vizuri? Yeye mwenyewe kumuuliza hata mama mtu mtoto alimwona mara mwisho amjui. Akikala mitandao na nyinyi, hata Yuduba. Muulize wewe mtoto wako, mimi nakupa swali kamuulize mtoto wako mara mwisho ulimuona lini? Mwambie mimi nataka unipostie mtoto wako hapa leo. Hana mamlaka kuja kumuona mtoto kwangu. Sawa? Mtoto atamtafuta mama yake ashafika umri wa miaka mingapi? 18.
Bwana Dr. Kumbuka, wewe ni moja ya watu ambao wamekuwa wakisapoti muziki wa Bongo Flava Tanzania. Tungependa kufahamu kutoka kwako, muziki mzuri uko upande gani?
Pande zote muziki upo mzuri. Unaona vizuri Kiba anafanya muziki mzuri. Inasema mimi ninachoona kinachopishana ni wakati, nyakati. Kuna nyakati zingine mtu mbwambwambwa, hamna kitu. Unaona vizuri kama togo la mkoleni kila mtu anachota. Anaona vizuri Harmonize anafanya muziki mzuri. Mimi mradi tu naenda na season. Season inavyokwenda ndio muziki unavyokwenda.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.